Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Ruto anakataa kinachoonekana na hii video naomba iwafikie.
Na mtu mmoja anayedai kuwa miongoni mwa wanaoshukiwa kuhusika na uvamizi kwenye kanisa la All Saints Cathedral hapa Nairobi amezungumza akidai kuwa walitumwa na wanasiasa fulani. Kwenye mahojiano na runinga ya Citizen, mwanamume huyo amekiri kuwa wao hulipwa shilingi 2,000 kuzua vurugu, ila wakati huu walipovamia kanisa la All Saints walilipwa shilingi 1,000 pekee. Franklin Wala alizungumza naye.
Jamaa huyo anakiri kuwa mmoja wa wahuni waliovamia kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi siku ya Ijumaa. Mhusika anasema yeye ni mwanachama wa genge la wahuni ambao hutumiwa na wanasiasa mara kwa mara kuvuruga mikutano au hata kutekeleza uhalifu. Na ni kwa nini mnafanya hivyo?
Ni kitu wabunge wetu wanatufanyia, hata kwa Tuju tuliendaia Tuju. So ni kitu tumezoea kufanya, ni kitu tunaendanga. Ni venye saa kuna wengine wanaweza enda wageuze kukuwe na uwizi na nini, but ni kitu tunafanya, na hivyo ndio tumekuwa tukitolewa tukienda hizo kazi za kufuruga hizo.
Katika tukio la All Saints Cathedral, mtu huyu anasema walitumwa kuvuruga mkutano huo na mbunge mmoja wa hapa Nairobi, na kwamba maafisa wa polisi walikuwa pamoja nao wakiambiwa wasikuwe na wasiwasi kwamba watashikwa.
Hii kitu yote tu ni wanasiasa wanafanya. Hii hata hii jana ni mbunge tu. Mbunge tu mwenye ako bunge ndiye aliitana, na yeye pia anasema alipatiwa kazi. Ilikuwa tuende pale tusaidie Rigathi, hao watu wanakuja kumpinga. Sasa tukifika Jibaji tukaambiwa hapana, function si ya Rigathi vile tulikuwa tumemwambia. Function ya serikali, na mtakuwa na watu wa serikali wenye watakuwa na waguide mkienda ama kwa macho yenu.
Awali waliarifiwa kwamba wametumwa kwa mkutano wa kinara wa DCP Rigathi Gachagua, lakini walipofika jijini Nairobi maelezo yalibadilika.
Hapo amka asubuhi tukapata jamaa kwa base, jamaa tunajua, akatuambia kuna shughuli ya Rigathi Gachagua tao.
Wakaambiwa waelekee kuvamia mkutano uliokuwa ukiendelea katika kanisa la All Saints Cathedral.
Sasa vile tulitoka tukaenda All Saints, kufika huko tukaingia na mapikipiki. Ama polisi tulikuwa nao wakatuambia, hii inachoma, tutoe mapikipiki tuende tupaki nje. Kuna mahali tulionyeshwa hapo kando, wale wanatengeneza barabara, tukaweka mapikipiki.
Aidha, mshukiwa anaarifu kwamba walikuwa wamedhania kanisa hilo alikuwa na CCTV.
Tukaanza kuvuruga, tuliambiwa kutakuwa na CCTV. Saa moja wetu akaona CCTV, sasa ikaleta shida. Sasa mapolisi pia wenye walisikia kuna CCTV wakageuka watu. Sasa wakaanza kukimbizana na watu, wakaanza kukuaje. Sasa hapo ndio sisi tulitoka mbio mpaka hata tukulipiwa huko. Tulikuwa tunakuja kuletewa pesa kama tumeshafika huku kwetu.
Lakini polisi waliokuwa miongoni mwao na waliokuwa wamevalia nguo za kawaida waliingia kanisani na kisha kuwaeleza wahuni kulikuwa na CCTV.
Juu hapo kulikuwa mpaka na plane mwenye alikuja hapo, kuna plane mwenye walikuja hapo karibu watatu. Sasa hawa plane ndio walikuwa watupatie mwelekeo wenye itakuwa. Hao ndio walisema watu watoe pikipiki wasiingie na pikipiki zinachoma. Ndio watu wakaenda kaeka pikipiki wakarudi na force. Sasa ilikuwa like tukiwacha mapikipiki hapo fujo ikianza pikipiki za baki mingi. Sasa ilikuwa tutoe pikipiki ndio watu wakuje tu, watu kama za kukimbia. Sasa watu watakimbia tu wenyewe juu polisi watakimbiza watu. Hiyo ndio ilikuwa.
Kwenye vurumai hiyo walikutana makundi tofauti, na pindi tu vurugu lilipoanza, kuna baadhi ya wahuni walioanza kuwapora watu na kutoroka. Mhusika anasema wakienda kufanya uhalifu kama huo, lengo lao kuu huwa sio kuiba. Kuna wenye walishikwa kwa hiyo siku na hata nimeona umewataja. Unaweza tuambie ilikuwaje wakaachiliwa tu haraka haraka hivyo, na ni watu unajua?
Sasa ni simu tu ilipigwa ikasemekana watu wenye wameshikwa kwa walikuwa huko kwa kanisa waachiliwe. Sasa waliachiliwa tu hivyo, hakuna kitu walitoa, hakuna kitu waliambiwa, waliachiliwa tu wakakuja.
Damuoni kama ni jambo ambalo linahatarisha usalama wako, usalama wa taifa na usalama wa Wakenya wengine, ama unaonaje hapo?
To some extent tunaweza sema maybe ni kutumiwa, lakini pia unapata shida zenye ziko hapa ghetto. Unajua sisi tuko kwa ghetto, shida zenye ziko kwa ghetto ni mingi. Hauna kazi na ikuangi kila mtu ameenda pale ati aibe. Kuna mtu alienda kwa roho yake ati anaenda tu kufanyia shughuli ya siasa. To some extent wanasiasa wanaweza kuwatumia, lakini mara mingi tukienda tuendange ati ni wizi wizi. Sasa inakuwa tu ni watu tumetembea nao, wengine wataanza hii, lakini mwanasiasa pia kanishangi ati isikue huo wana encourage
Na pia huwa wamebeba silaha butu.
Ukiwa hapo maybe upate umepigwa risasi ama wewe unaweza stab mtu kwa hiyo confrontation, mtu akikuattack.
Unajua saa zile uko pale, unaendanga pale pia ukijua to some extent kuna kitu mbaya inaweza fanyika.
Sasa pia psychological unakuwa umekuwa prepared ati kuna ubaya inaweza kuwa. Sasa unajua wewe huwezi tembea tu kwa hujajihami. Sasa ile kuatakiwa na huwezi sema uta attack msee, hata wewe kitu ni umebeba utatoa ufanye nao kitu unaweza jaribu ujisaidie nayo. Juu pale si ati wale watu wataumiza tu ni tumeenda kuumiza. Mkishamalizia hiyo shughuli inabaki hata nyinyi mnaanza kuumizana nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Mhusika anathibitisha polisi waliwaachilia haraka wale waliokuwa wamekamatwa. Inaarifiwa mmoja wao alipewa pesa na mwanasiasa huyo na kuelezwa atoke Nairobi kwa muda.
Sasa tulikuwa tumeambiwa tulipewa 2000 akive tulienda huko, ilikuwa hakuna mtu atabaki kwa mkono ya polisi. Sasa wasema watu walibaki kwa mkono ya polisi, hizo pesa zilikuwa za juu, kila mtu angepata. Walitumia kutoa wenzetu wenye walishikwa. Sasa hapo ndo sisi tulitoka mbio mpaka hata tukulipiwa huko. Tulikuwa tunakuja kuletewa pesa kama tumeshafika huku kwetu. Na hii kuwa ati watu walikuwa wajuenda kufanya kitu kama hiyo, ilikuwa tu ni kitu wewe ulifika pale ndo unaambiwa ni kukimbiza watu, lakini initially ulikuwa umejua tunaenda tu shughuli tu ya kawaida ya campaign.
Tukio waliohusika tukio la Ijumaa katika kanisa hili sasa wanafichua mpango wa tukio hilo ulipangwa na wanasiasa na walipewa ulinzi na maafisa wa polisi. Franklin Wala, runinga ya Citizen kutoka kanisa la All Saints Cathedral, Nairobi.
Okay, I hope kila mtu ameelewa kilichofanyika, lakini kwa wale ambao hawaelewi nitawaelezea. Hapa kuna vitu vitatu muhimu kabisa ambavyo nitakuwa kuwa umejua kuhusu goons na hawa viongozi. But before niendelee, nataka niweke hii clear. Goons wanaweza wakatumika na mtu yeyote, viongozi kwenye upinzani na viongozi kwenye serikali. Na kwa sababu kesi yetu ambayo tunayo hapa ni ya All Saints Cathedral, kitu cha kwanza ambacho nataka kuelewa ni kwamba hawa walikuwa wa upande wa viongozi wa serikali, na siogopi kusema walikuwa ni watu wake William Samoei Ruto, kwa sababu chain ni ndefu. Sawa, chain ni ndefu, yani tukianza ku break down hapa tunaweza tukachukua muda mrefu sana. So kitu cha kwanza ambacho nataka kujua kwenye hii kesi ya All Saints Cathedral, hawa walikuwa ni watu wa William Samoei Ruto, na ni kitu ambacho kinaonekana kwa sababu hapo ukiangalia kuna maafisa wa polisi, na huyo kijana anaelezea kwamba kuna maafisa wa polisi ambao walikuwa kwenye nguo za nyumbani ambao waliingia ndani wakawa wanawapea mpaka na advice ya namna ambavyo mashambulizi yanatakiwa kufanyika. So wakapewa advice, wakawa wanaambiwa kwamba fanyeni hivi, hamwezi mkaingia na mapikipiki, ikitokea kitu mtafanyaje? Mapikipiki yenu yanaweza yakafanya nini? Yanaweza yakabaki. Sasa fanyeni hivi, mkatafuteni parking kule nje, afu muingie iwe rahisi, hata kama mnapotoka mbio watu wanakimbia, wewe unakuja unarukia pikipiki yako unafanya nini? Unasepa. Sasa ukiangalia, ukiachana tena maafisa wa polisi wenyewe, nataka uelewe, yani tangu lini wewe umeona eti opposition wapinzani hawa viongozi akina Rigathi akina wanatumia maafisa wa polisi kuvuruga maybe amani sehemu fulani, unless wanataka ku overthrow William Ruto. Hiyo ndo fact, kwa sababu niambie, yani wewe tangu lini unaona kabisa upinzani inachukua maafisa wa polisi kwenda kuvuruga sehemu fulani? Hicho ni cha kwanza. Kitu cha pili, DCI wametoa taarifa na nimeona sasa hivi ni kama masaa matatu wameweka kwenye ukurasa wao wa Facebook kwamba wamewakamata watu wangapi? Watu watatu. Lakini DCI nyie, kuna kitu inabidi hapa tuongee, kwa sababu kuna sehemu hatuelewani. Yule kijana si anaelezea kwamba kuna mbunge aliwatuma, na hata mbunge mwenyewe si anasema mbunge mwenyewe pia na yeye alipewa kazi, si ndio? Lakini sasa mbona hakamatwi yule mbunge? Okay, kwanza tuone, nataka tuone taarifa ya DCI. Nataka tujue DCI nao wanasemaje. Directorate of Criminal Investigation, DCI arrests 3 suspects over All Saints Cathedral invasion. Detectives from DCI Kilimani, working jointly with officers from the DCI Nairobi Regional Office, have arrested 3 suspects linked to the violent invasion of All Saints Cathedral in Nairobi, where an ongoing meeting was forcefully disrupted. Acting on intelligence leads and supported by forensic analysis, detectives trailed and arrested George Omondi Otieno, Elfenberg Wanyama Hisa, and Melvin Alumasa Bwani at various locations within Nairobi. During the operation, detectives recovered a red boxer motorcycle, registration number KMFH 161S, believed to have been used in the commission of the offense. Additionally, mobile phones recovered from the suspects were also seized, And secured for forensic examination to assist in the ongoing investigation. Investigations have since revealed that the attack was not the work of the three suspects alone. Detectives are actively pursuing more leads to establish the full extent of the criminal enterprise and identify and arrest all persons involved. The three now join two other suspects earlier arrested in connection with the incident and are undergoing processing pending arraignment. The Directorate of Criminal Investigators wishes to assure the public that no effort will be spared in bringing all those responsible to justice. Places of worship are sanctuaries of peace, reflection, and any individual who seeks to violate their sanctity, threaten public safety, or disrupt lawful gatherings with or will face the full force of the law. Members of the public with information that may assist in identifying or arresting the remaining suspects are urged to report to the nearest police station or anonymously through fichua kwa DCI call, wakawekea numbers hapo. So ukisoma vizuri taarifa kutoka DCI, wao wamewakamata watu watatu, which is not wrong, it's fine, kwa sababu uchunguzi unaendelea na kila mtu ambaye alihusika lazima akamatwe, plus na wale ambao walienda kuvuruga moja kwa moja ambao walihusika, si ndio? But again DCI nahisi mnateseka sana kwenye kitu ambacho kinaweza ikawa rahisi. Naweza nikawa sielewi process za kukamata mtu au kufanya follow up na nini na vitu kama hivyo, lakini I'm sure kama mngekuwa mnataka kuimaliza story hapo, kwa sababu hawa wanaokamatwa sio njia ya kumaliza hii story, kwa sababu hawa ni watu ambao wanapangwa, not that wanaamua tu wanaona hey, tuende All Saints. Hapana, ni watu ambao wanapangwa. Sasa kati ya anayepangwa na anayepanga, nani kama akichukuliwa hatua tunaweza tukamaliza story hii hapa vizuri? Anayepanga. Anayepanga mnaambiwa kwenye ile video kwamba ni mbunge fulani ambaye pia anadai alitumwa. Sasa sikilizeni, mngeendea tu mbunge ingekuwa rahisi sana. But najua kuna mtu ananiuliza sasa hivi Double J, so wangeendeaje mbunge wakati aliyezungumza au aliyefanyiwa interview na Citizen hataji jina? Wale wa Citizen walipataje yule kijana? Aya, wale wa Citizen wawasaidie kupata yule kijana. Kijana yule sasa atuambie ni mbunge mgani. Iwe rahisi tu, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo tayari tushathibitisha kwamba ni hawa tu wabunge, hawa viongozi ndo wanapanga. So mwisho siku ndo kazi iwe rahisi. Nendeni mkatafute Citizen reporter yule ambaye alifanyia kijana interview, convince tena yule kijana, it's very rahisi sana. Wamtafuta, wakishamtafuta naye atupe details, tujue ni mbunge mgani, mbunge naye pia atuambie ni nani alimtuma. But now this is where the problem is. Before tuendelee, hawa DCI ni watu tu kama watu wengine, sawa eh? Na wamewekwa kazi kama walivyowekwa wengine. Sasa kuna watu wanaowaweka kazi kwa situation yetu na hali yetu na kesi yetu na namna vitu vilivyo kwenye hii kesi ya All Saints Cathedral. Waliotumwa walitumwa na watu ambao wapo kwenye serikali. Hawa watu ambao wapo kwenye serikali ndo wana control mpaka hawa ma DCI, na wanajua na wananitazama na wanaweza wakadhibitisha hiyo. Sema tu mimi hii kesi inaweza ikanilemea kwa sababu siwezi kuprove, lakini ukweli ni kwamba upo. Yaani ukweli upo kwamba kuna percentage kubwa, yani kuna uwezekano mkubwa sana hawa maafisa wa upelelezi DCI wakawa control na wakubwa wao ambao pia wanapata information kutoka juu. Hatuwatakagi tu kuwataja, yani kuna vitu vingine tu hatutajagi tu hapa kwa sababu ya hatuwezi tukataja tu kwamba nani alitumwa na hapana, but ukweli ni kwamba information wao inatoka huko juu. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Aya, plain clothes police ambao waliingia pale na wao wakawa wanawaambia namna ya kufanya. Unataka kuniambia from nowhere tu hawakujua kitu ambacho kinafanyika? They knew everything. Walijua kila kitu. And that's the reason why inakuwa vigumu sana sisi kutoboa kwenye story hizi hapa. Hawawezi kukamatwa wanaopangwa. I mean, hawawezi kukamatwa wanaopangwa, wanakamatwa yani sijui hata anachanganyikiwa au nini. Wanaopanga hawakamatwi, wanaopangwa ndo wanakamatwa. Alafu ujue wanaopangwa wako wengi. Yaani wako wengi, hata ukikamata wawili watatu, kuna wale ambao walihepa ambao they'll still do it. Sawa, they'll do it still.
But at the end of the day they'll just vanish, wapotee tu, wasionekane tena. Siku nyingine kama deal ikipatikana watakuja nao wapewe tena deal. Sio kama tunaelewana hapo? So ni uchunguzi ambao hata DCI ambaye anafanya, wale ambao wamepewa hii kazi, ndugu yangu, wale goons wanaweza wakashikwa, sikatai, but again watapelekwa wapi? Itaenda tu hivi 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 hivi, wakiamua kuwatoa watawatoa. Ndugu yangu, hawa watu wanafanya kazi kwa orders, wanaambiwa vitu vya kufanya. Hiyo ndio uchungu ambao iko hapa, na ndio maana unakuta inakuwa vigumu sana kutoboa. Wanapangwa na wakipangwa ndio hivyo. Sasa nataka tufanye hivi, ingieni hapa, fanyeni hivi, fanyeni hivi, mwisho siku ndio hivyo, deal inakuwa imeisha. So that's the reason why inakuwa ni vigumu. Na niliwaambiaga ulinzi wetu hauko independent, eti kwamba sasa mpaka unaona DCI wanamtafuta mbunge. Wewe, maybe wa upinzani, maybe wa opposition, ambaye anasemaga one term, mbunge tu ambaye anaimbaga one term. I swear before God huwezi kumuona anakamatwa. Hiyo nakwambia, unless ni kitu kingine tofauti. So hawa hata hawa goons ambao unaona wanakamatwa kamatwa hapa, hawa hakuna sehemu wanaenda hiyo, and I can tell you for free. That one I'll tell you for free. Na ndio maana tushazoea vitu kama hivyo. Viongozi wetu washatuzoesha kwamba tunaweza tukaamka tu asubuhi tukaenda tukavuruga sehemu fulani, inakuwa normal sana. Unaona? Mashambulizi kama haya yanakuwa normal and it's very sad, mtazamaji wangu. It's very very sad. But again nataka nimalize na point yangu ya tatu. Na mpaka mnaona watu wanatumwa kwenda kuvuruga kitu huko ambako kitu kinafanywa au kinasemwa au shughuli inaendelea, jueni ni shughuli ya kuembarrass au ya kuexpose serikali. Mpaka inafikia hatua watu wanatumwa, nendeni mkaharibu. Hiyo mimi nakwambia for free. Mpaka wanatuma. Hai, wewe jua hapo kimeumana hapo. Haki ya Mungu. Jua tu kuna kitu kibaya ambacho kinaendelea. Kwa sababu niambie, kama ni kitu kizuri watu wamekutana kuidiscuss, na nyie serikali maybe ndio mmekuja na hiyo kitu. Aya, niambieni inatokeaje kwamba lazima watume mtu aende akavuruge kitu kizuri ambacho wananchi wanapenda? Aje sasa, niambie. Niambieni aje sasa. So nataka hapa tuelewane. Nataka hapa tuelewane. 99% ya goons ambao mnaona wanaharibu mambo hapa wanatumwa na hawa viongozi wa serikali, na hawatakagi tuseme hivyo. Tukisema hivyo, wewe unasikia mtu unakujiwa. Sasa nakujiwa kwa nini na nimesema ukweli? That's where the problem is. Na ndio maana nchi yetu haiwezi kupiga hatua, kwa sababu vijana washazoeshwa kazi zingine za ujinga ujinga, wanaenda wanaharibu mali za watu. Hatuwezi tukakuwa na nchi nzuri, hatuwezi tukakuwa na nchi ambayo ina amani, haiwezekani. Tukawa tunaendelea kufanya siasa zetu kwa kutumia watu kwenda kuvuruga vitu vingine. No, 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 no. Nadhani hiyo level tunatakiwa kuwa tumepita. Yani kama ndio kweli tunataka kufika huko Singapore, tunataka kufika sio mawapi, lazima tuwe serious kama taifa. Na mtu wa kwanza ambaye tunamlaumu ni William Samoei Ruto ambaye ndo president. Yeye ndo anakubali hivi vitu vya kijinga kijinga viendelee. Kwa sababu wewe president una marafiki zako ambao wanakuzunguka, si ndio? Una wabunge ambao wana uwezo wa kwenda kutuma vijana kwenda kuvuruga amani ya watu ambao wanafanya kitu ambacho hata sio cha vurugu, hawafanyi kitu kibaya, hawafanyi maandamano. Yaani kwani ni nini mnatakaga tufanye? Tukifanya maandamano inakuwa ni vurugu. Tukifanya mikutano ya amani mnatuletea watu na so okay, tuambieni nyie mnataka tuishi vipi kwenye hii nchi? Kwa viongozi wetu hawa ambao wanafanya hivi vitu, watuambie wanataka tuishi kwa style gani? Kwa sababu this is too much. Hii sasa ndo tunasemaga imepitili, yani it's too much. Hakuna kitu kingine ambacho tunaweza tukasema. I'm sure Ruto kama akiongea na mwambie Murkomen, mzee, IG Inspector General, kuna vitu kama vinafanyika na ni vitu vya ajabu sana. Hao ambao wanapanga goons jamani, Hao ambao mnapanga goons mjue mnatuharibia bwana. Tunaelekea uchaguzi, mnatuharibia. Acheni kupanga hayo mambo. Lakini Ruto naye aende akamkamate mbunge ambaye anamsaidia kuimba one term. Haya haiwezekani. Hiyo sahau hiyo. Hiyo unatakiwa kusahau. Hiyo unatakiwa kusahau.
So maoni yenu ni gani? Nyewe wenyewe mshaona namna nchi yetu imeshakuwa. Maoni yako ni gani wewe? Niambie hapa chini kwenye sehemu ya comments. Lakini kitu kikubwa zaidi, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Make sure pia una like the video, na pia niseme asante kwa kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Yani support yenu ni kadri siku zinavyozidi kuendelea inaendelea kwa kubwa na inaonekana by the way. Asanteni sana, tupatane kwenye video ambayo inafuata. Na update pia ni muhimu sana kuhusu kitu ambacho tulikuwa tunafanya ambayo ilikuwa ni shughuli ya kusaidia Emma. Mnaweza mkaiangalia hapa, alafu tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.